Nilisema matokeo ya vita hii itafika pabaya sana. Matokeo ya vita hii itafika pabaya sana, kwa sababu tayari kuna mgawanyiko wa serikali ya Marekani, Democratic na Republic, alafu kuna wananchi. Tayari wananchi wa Marekani wamefunguka macho kwamba vita tunaopigana sisi kama wao kama Marekani sio vita yao. Sasa wamechoka, wamechoka, wanamhitaji rais wa Marekani ajiuzuru ama atoke. Hii inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba tayari watu wameshaona asilimia kubwa ya mwingilio wa Marekani katika hii vita haikuwa katika Congress agreement, yani lile baraza la maseneta hawakukubaliana nayo. Ni kweli ana watu wengi kwenye baraza la maseneta, lakini pia wananchi wameona watoto zao, ndugu zao, pesa ambazo wanalipa wao taksi zinakufa bure. Na hii nilikwambia itafika hatua tu ukweli utadhihirika. Uongo unaga muda mrefu. Watu wanahoji maswali ya msingi. Tumeshiriki vita vingi sana. Hii vita ya muda mchache tumepoteza the billions of money, the billions of dollars. Tumepoteza meli zetu, tumepoteza ndege zetu, na tumepoteza hizi drone zao wanaziita MQ-9, zimepotea nyingi sana. Hizi ndege za F-16, 15, 18 mpaka kufika idadi ya leo mchana zinaweza zikafika hata 35 mpaka 40. Sasa Iran imetoa tamko lao kubwa kwamba meli ya Abraham Lincoln inaweza ikashambuliwa muda wowote ule. Pia nilikwambia techniques za Trump ni za chini sana, za zamani sana, za kupush kwenye social media peace of agreement, alafu underground huku unatuma troops. Hiyo ni ya zamani sana sana, na ndio maana nakwambia kutokana na ripoti za Irani tayari Wamarekani wameshaanza kukubaliana na ripoti kutoka Irani. Over 500 American soldiers are being killed in all attacks. Zaidi ya wanajeshi 500 wa Marekani wamekufa kutokana na hii attack iliyoanza tarehe 28 mpaka leo tarehe 29. Sasa wananchi husika wao wanalalamika, wewe ukipinga na ukibisha utaonekana tu wewe una matatizo yako binafsi, kwa sababu watu wanaofuatilia, watu wachambuzi wa masuala ya uchumi, siasa pamoja na vita, kuangalia mwendeno wa hii vita. Hii vita inaonekana kabisa kwamba Marekani imemuingiza hasara kubwa sana na imemweka katika temptation kubwa, kwa sababu tayari mamia mamia na maelfu ya watu miji tofauti tofauti, Boston, New York City, Philadelphia, Texas, California, watu wanaandamana. Washington DC kwenyewe saizi watu wanaandamana. Kwa nini? Kwa sababu wameona kwamba wanaingizwa kwenye mfumo ambao sio mfumo wao. Yes, okay, fine, washazoea vile. Na utajiuliza swali, kwa nini Wamarekani waanze kuandamana baada ya mwezi mmoja kwenye vita? Na wao walikuwa wanaamini, Wamarekani walikuwa wanaamini Irani haiwezi ka resist 5 to 1 week, 5 days to 7 days, hawawezi kufanya hivyo. Na wao wameshangaa kwa sababu mpaka saa hizi na wao wanaishi kwa wasiwasi. Kama Irani anaweza akarusha kombora la kilomita 4,000, maana yake huyu jamaa huenda ana makombora mengine makubwa ambayo yanaweza akatuletea adhara hapa kwetu. Na taarifa yako, kuna vyuo universities zaidi ya 15 ziko kwenye target. Lebanon American University iko Lebanoni, iko kwenye target. Saudi Arabia American University Iko kwenye target. Vyuo vingi viko Kuwait, Bahrain, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Jordan, they are on the target. Zipo kwenye target za Iran na wametoa Iran masaa 24 kuomba msamaha kupiga kile chuo cha wanasayansi ambacho kipo Iran. Hivyo hivyo tena vyuo ambavyo vinapatikana Israeli, they are on the target. Nilikwambia juzi, Iran anashambulia kutokana na jinsi ulivyoshambulia wewe. Sasa hii vita imekuja kwenye ango ambayo tayari imeanza kutikisa uchumi wa dunia. Uchumi wa dunia umeanza kushuka na tutapata majibu vizuri ikifika tarehe 1 mwezi wa 4, pindi ambapo Mrasia atakapoacha kusupply, kutoa kusafirisha gesi na mafuta, ndio tutaona matokeo yake mazuri. Nchi kama Sri Lanka, nchi kama Filipino, India, Thailand, huko hapakaliki. Sasa itafika hatua hii vita itatupeleka pabaya. Tuombe Mungu sana vita viishe. Israeli huko watu wanapigika kupigika. Hezbollah ameamka, unajua kule. Hawa Kudusi wameamka, unajua kutoka Iraki kuna Yemen. Unajua hawa watu kutoka hapa Palestina hapa Hamas na wenyewe wameamka dadi. Irani inashambulia pia. Sasa unajikuta vita imepofikia, ndugu zanguni, ni hatari. Israeli kuna maandamano yanaendelea sasa hizi. Wananchi wamesema vita viishe, we are tired with that, with these and dialogues. Wamechoka na hii mambo ambayo haieleweki. Wamechoka. Sasa ikifikia hatua wananchi wanaanza kuandamana, wazo ambalo Marekani na Mwisraeli walikuwa nalo kwamba wakishambulia Irani watu wataandamana, sasa watu wameandamana kwao. Sasa watiifu kama Irani ikitumia nafasi hii ya maandamano, hapo Marekani wanaandamana, it's not a direct, ni indirect ya 27% ya mafuta kupanda juu. Yani wanaandamana asilimia 27 ndio imepanda, hawajapigwa direct. Watiifu wakipigwa direct. Ndio maana waziri mkuu wa zamani wa Israeli Baraki alisema hivi, Ebu Baraki alisema hivi, Marekani wanakuaga na nguvu kwenye vita siku za kwanza, ila vita ikichukua muda mrefu wanakuaga waoga, wanakimbiaga. Ndio hii sasa wameshatuingiza kwenye mkenke, wanataka kukimbia. Na ndio maana Netanyahu alisema, aliwaambia jeshi la IDF, hiyo International Defense whatever, akawaambia bana, inabidi tushambulie Israel Defense, washambulie waweze kuharibu sehemu kubwa kabla Marekani hajajitoa. Na Marekani ametangaza jana kwamba kupitia kwa Vice UJD Vance, Vice President wa Marekani, kwamba tunaenda kujitoa soon. Hii ya tarehe 6 hii mkwala, wala hakuna Trump atafanya tarehe 6. Hakuna kitu Trump tarehe 6 atafanya. Hakuna. Ndege zinaendelea kushambuliwa. Drone za MQ-9 zinaendelea kushambuliwa. Saiti zao, maeneo yao makuu yanaendelea kushambuliwa. Tunaenda kwenye university, wanaenda kwenye hoteli. Hii itakuwa ni moja mbaya sana. Itaendelea hivi, hawa washirika wake watachoka, kwa sababu wao ndio watakuwa wanaumia wana hasara ya moja kwa moja. So ndugu zanguni, tulipofikia saizi, masuala ya ushabiki weka pembeni, ni kuomba vita visivuki hii yellow line, mstari wa njano. Na nani alisema? Putin, rais wa Russia, kwamba msimdharau Iran kwa sababu tu ya ukimya wake, anamiliki silaha za nyuklia, anamiliki silaha za nyuklia. Sasa katika ango hiyo unapata picha kabisa, unajua kabisa okay, kumbe Iran amejipanga. Teki yako ni yapi? Ni kwamba mashambulio yanaendelea. Wewe na mimi na viongozi wote hawaamini kama kinachotokea kama huyu ni Mwirani ama ni photocopy. Mwirani amejipanga. Vita imefika pabaya na imekuwa ngumu kwa upande wa Marekani na Israel.